Na kwenda huku na kurudi, lakini katika kichwa chake hayapiti kabisa mawazo kwamba kuna Qur'ani atakuhifadhiwa, watoto watakusoma Qur'ani. Hii Qur'ani na mambo mingi na kusoma ajulikane. Leo imekuwa Qur'ani inasoma matini tu. Elimu ya Qur'ani ni pana, ni pana sana, na nataka usome miaka yako yote ya kuishi duniani humalize elimu ya Qur'ani, humalize abadan. Hasa katika nchi yetu hii ya Zanzibar tumezidi. Baadhi ya nchi mpaka leo wanaendelea na masala ya Qur'an, kuna ijaza ya Qur'an, kuhifadhi Qur'an. Baadhi ya nchi watoto hawaendi shule mpaka wahakikishe wameshahifadhi msahafu mzima wa Qur'an. Katika nchi za Afrika, mfano Senegal, wanahifadhi sana Qur'an, wanaitukuza sana Qur'an, lakini sisi hapa Zanzibar Qur'ani na masomo ya dini tunayadharau. Nasema tunayadharau, tunavidharau vyuo, tunawadharau walimu wa vyuo, na tunaona mtu akiwa mwalimu wa sekula ndo mwalimu na ndo anastahili kuheshimiwa. Je, tunayo ya kujibu tutakaposimamisha mbele ya Allah tukaulizwa, hakikujieni kitabu cha Allah cha Qur'an, am madha kuntum ta'malun, ilikuwa mnafanya nini ikiwa hii Qur'an hamkuisoma mkaifahamu mkajua amri za Mwenyezi Mungu na miujiza yake na utukufu wake, mlikuwa mnafanya nini? Haya masuhulia yanakwenda kwa daraja. Mtume anatuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja katika nyinyi ni mchunga na kila mchunga ataulizwa juu alichokichunga kupitia hii Qur'an. Leo matuition, darasa la nne kuna tuition, darasa la sita tuition, la saba tuition, form 2 kambi, form 4 kambi. Huyu mtoto atapata muda gani wa kuisoma Qur'ani? Hata hiyo matini tu hajui. Atapata muda gani wa kusoma Qur'ani akajua tafsiri yake? Atapata muda gani wa kusoma Qur'ani akajua hii imeshushwa wapi, imeteremka wapi, imeteremka wapi, akajua hukumu za Mwenyezi Mungu, makatazo, akajua maamrisho,